Nawashukuru sana kwanza kijana wangu, anko wangu Malcolm the Believer kwa kuweza kuanzisha kwanza foundation yake kwa ajili ya kuweza kuwasaidia Watanzania na kuweza kuwashukuru madaktari ambao wameendelea kumsaidia kutokana na changamoto ambayo yeye anayo mwanangu, anko wangu Malcolm the Believer. Sasa na sisi kama One Stop Jawabu kuendelea kutoa majawabu kwa ajili ya Watanzania ambao wako wilaya yetu ya Temeke, tumeungana na Malcolm kijana wetu kupitia Malcolm Foundation ili tuhakikishe kwamba uniti za damu zinapatikana ili damu hiyo iweze kutumika kwa wanatemeke. Kwa hiyo kwa dhati kabisa, Malcolm the Believer, mwanangu, anko wangu, asante sana ukubali kushirikiana na One Stop Jawabu katika kutekeleza maelekezo ya Dr. John Pombe Magufuli kuweza kuwahudumia Watanzania kwamba tuweze kupata damu na damu hiyo au uniti za damu hiyo itaweza kutumika kwa ajili ya wagonjwa na wahitaji katika wilaya ya Temeke. Hivyo tutaendelea kutangaza hapa na wale rafiki zako wengi wanaendelea kuja hapa ambao wanakufahamu na kutambua na wanafahamu changamoto unayopitia ili kuweza kutoa suluhisho kwa ajili ya Watanzania wanatemeke ambao wanakuja katika hospitali za Temeke ili waweze kupata damu. Malcolm the Believer, sisi tunajifunza kwako, ingawa ni mdogo kwetu, kwa imani ambayo unayo na kuendelea kujitoa katika jamii, na hii inatuonyesha kwamba unaweza kuwa chachu ya mabadiliko bila kujali changamoto unazopitia katika mazingira ambayo unayo, kama jinsi ambavyo Malcolm the Believer, anko wangu, mwanangu, unaweza kufanya. Sisi wilaya Temeke kama viongozi, kwa niaba ya mkurugenzi Usubile Mwakabibi na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi yetu hapa Mr. Mlela ya One Stop Jawabu na katibu, tunasema Malcolm the Believer, we see your faith and your belief. Tunasema asante sana.